Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Uhaba wa maji. Kwa hiyo mradi ule wa kutoa maji ziwa Victoria kwenda Shinyanga, Tabora na sasa umefika Singida kuelekea Dodoma ni kazi dhahiri na alama aliyotuachia Mheshimiwa Lowassa. Kwa hiyo viongozi wa leo na kesho inatupasa kumwiga Mheshimiwa Edward Lowassa kuwa na uthubutu wa kubuni mambo makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Lowassa aliipenda sana familia yake na ndugu zake, na hasa aliwasaidia sana wasio na uwezo. Na kwa hiyo inatupasa sisi nasi tuige mfano huo mzuri katika malezi ya familia na jamii inayotuzunguka. Alikuwa kinara wa vipaumbele vitatu vya kitaifa, na hii sitasahau. Kwenye kikao kimoja alipoulizwa juu ya vipaumbele, alisema kipaumbele cha kwanza ni elimu, kipaumbele cha pili ni elimu, na kipaumbele cha tatu ni elimu. Kwa sababu hiyo alisimamia kwa uhodari utekelezaji wa sera, mikakati na mipango mbalimbali ya elimu, hasa ujenzi wa shule za sekondari kila kata. Lakini mmesikia mengine kuhusu mchango wake mkubwa katika ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma na mengine mengi. Kwa hiyo Watanzania wote na hasa vijana, yatupasa tumuenzi Mheshimiwa Edward Lowassa kwa kutumia fursa mbalimbali kujipatia elimu kwa manufaa yetu na taifa. Ndugu waombolezaji, Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa mwanamazingira hodari sana. Katika wadhifa wake wa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais na alipokuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alihimiza sana uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Aliongoza kampeni nyingi za upandaji miti na usafi wa mazingira. Mchango wake huu utukumbushe Watanzania wajibu wetu wa msingi wa kulinda na kutunza mazingira yetu na hasa vyanzo vya maji ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaendelea kuleta madhara mengi katika taifa letu na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Lowassa, kama tulivyoambiwa na baba mchungaji, alikuwa na bidii katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Alikuwa mshirika hodari akisali mara nyingi katika usharika wake wa KKKT Azania Front. Sasa mfano huu utukumbushe kuwa kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa na msingi wa mafanikio katika familia na katika utumishi wa umma. Wapendwa waombolezaji na familia, kwa kweli kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Rais na serikali nzima, tunaiombea familia yake faraja kutoka kwa Mungu. Ombi langu kwa mjane wa marehemu, familia, ndugu na Watanzania wote ni kwamba tuupokee msiba huu kwa imani kwamba
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.